Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuharibika.
Yep.
Mambo yanazidi kuharibika.
Ni hatari. Eh?
E bwana, Team Konde Gang, kwanza poleni sana kwa sababu mambo yanazidi kuwa magumu na sasa hivi bwana taarifa nyingine ambayo imeweza kutufikia ukiachilia mbali na taarifa ambayo tumetoka kukupatia kwamba video ya Harmonize featuring Awilo Longomba na H Baba Attitude, ile video bwana imeweza kushuka views kwa sababu masaa 19 ile video ilikuwa na views 900,000, lakini baada ya kufikisha masaa 20 ile video ikashuka views kutoka kwenye 900,000 mpaka kwenye 700,000.
Yep. Yep. Okay. Mpaka la da. Jambo la kustaabisha sana kiukweli.
Ni jambo la kustajabisha, lakini tumekwisha kuelezea baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikasababisha hiyo hali.
Okay.
Kwa sababu kuna imani kwamba huenda kuna watu wabaya ambao wanachokonoa akaunti za wenzao, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay. Okay.
Na kutokana na utaalamu mdogo ambao tuko nao sisi, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu mpaka mtu kuja kuingia kwenye, yani mpaka mtu kuja kupata fursa kuweza kuchokonoa akaunti yako ni kwamba mpaka awe na email yako, awe na password yako, apate fursa kuingia.
Sawa.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba labda Harmonize alikuwa pale WCB, so huenda ile account ilifunguliwa akiwa pale WCB, kwa hiyo email yao, password pia wako nayo.
Sawa sawa. Password
Tunaweza tukasema hivyo labda wakaingia, lakini sasa kuingia unaweza ukaingia, lakini kitendo cha kushusha sasa, cha kupunguza watu ndo ni kitu ambacho kinakuwa ni issue nzito sana.
cha kupunguza sawa inakuwa ni issue. Okay.
Huenda kuna utaalamu kwa sababu ma IT wapo, wataalamu wa mambo wapo, lakini inakuwaga ni vigumu sana kuchokonoa.
Wataalamu.
Mtu anaweza akachokonoa, lakini si kupunguza watu, kwamba watu wameshatazama video yako alafu mtu aje achokonoe awapunguze, kwa sababu wale watu tayari wanakuwa wameshahesabika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utafanyaje sasa ili wapungue?
Ili wapunguze.
Na unawapunguza ili upate nini? Kwa sababu wale hata YouTube wale, maanake katika setting zako pale kupunguza, yani unapunguza haya, unapunguza kutoka kwenye 900,000 hapo mpaka kwenye 700,000 pale unafanya fanyaje yani mpaka hizi namba unazipunguza hizi?
Sawa sawa. Mpaka wapungue. Labda kama ni wenyewe, labda wale wenyewe wenye YouTube sasa wamiliki, achana kumiliki account, mmiliki wa YouTube aseme sasa nitakuwa niwapunguza watu.
Labda wenyewe au wamefika 700,000 hawa, ngoja niwapunguze. Ndio maana tukasema kwamba inapungua endapo wao sasa wakishagundua kuna sababu fulani za kupunguza, kama vile tumesema kutazama kidogo mtu.
Niwapunguze. Okay.
Unakuta mtu anatazama sekunde 2, anatazama sekunde 3, anatazama sekunde 4.
Okay.
Unakuta wanapunguza wale wote ambao wanatazama kwa sekunde chache chache. Lakini vile vile kuna watu ambao wanajirudia rudia mara nyingi nyingi.
Yep.
Kwa hiyo unakuta mtu anatazama video mara 10, mara 20 kwa siku, wanapunguza zile zote na baki mara moja. Kwa hiyo ndio maana wanapungua.
Sawa sawa.
Ukiachana na video bwana kupungua views, audio na yenyewe pia sasa hivi tumeletewa taarifa au na sisi tumeenda pia kutazama hiyo video, hiyo audio tumekuta imepungua.
Audio.
One day, ilipofikisha one day ilikuwa na 642,000.
Okay.
Lakini sasa hivi ukienda kuangalia hiyo audio imeshuka kutoka kwenye 600,000 mpaka 500,000.
Sasa hapo ndo wanakwambia kama hata kama walikuwa wanaangalia mara mbili mbili, kwa nini singeshuka jana kama video? Eh? Watu.
Yani unakuta katika zile setting kuna kule kuchelewa.
Okay. Ku update zile.
Kuchelewa, unakuta mtu imechelewa ku update. Kwa hiyo unakuta umekuja ku update muda umeenda, au sio?
Okay.
Kuna mtu kuna ku update muda bado upo, au pale pale mtu wanafanya zile settings zao, ngoma ina update ikiwa kwa ku update ni muda tu.
Sawa sawa. Okay.
Ni muda tu, ni swala la muda.
Okay, ni swala la muda. Okay. Kwa maana yake na yenyewe audio imeshuka.
Lakini na audio bwana na yenyewe imeshuka, lakini bado tutazidi kuwasisitiza tu kwamba Team Konde Gang, si kwamba labda kuna mtu anachokonoa. Nadhani tu ni kule labda mtu unakuta ameipenda kwa dhati, amependa kwa dhati wimbo, ameipenda kwa dhati ngoma, so anakuwa anarudia rudia kuitazama, kuisikiliza pia.
Okay. Kusikiliza.
Kwa unakuta zile tunaita spam, unakuta wanazitoa.
Okay.
Unaona, wanazitoa kwamba bwana waliojirudia rudia kwenye kutumia device moja wanatoa.
Kwamba huyu aliojirudia rudia huyu. Okay.
Labda kama mtu anataka kurudia rudia, basi unashauriwa usitumie device moja, tumia device tofauti tofauti.
Okay. Tofauti. Chukua simu ya mama, unajua mama labda ingiaje YouTube, angalia. Chukua simu ya dada, angalia hapo na kidogo nakuwa lakini sio simu yako tunaangalia mara kumi kumi.
Inakuwa nali. Lakini vile vile unaweza nali email hizi kwamba unakuta unatumia wewe email moja, kwamba kwenye simu moja una simu wewe nne.
Okay. Sawa.
Email moja.
Email moja ukasema labda hapa nimeweza mchezo. Hapana, pia email moja inakuwa ni shida, kwa sababu inaonekana kama vile huyu ndo huyu yule yule.
Sawa sawa. Yule ndo yule yule.
Maanake umebadilisha tu simu, lakini zile simu zote umelog in kwa email moja.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mambo ni yale yale, wanapunguza. Kwa hiyo kama unataka kuangalia mara nyingi nyingi usitumie device moja, unashauriwa tumia device tofauti tofauti kama wewe ni shabiki na unataka views wapande kwa haraka. Lakini vile vile unapoangalia video basi jitahidi uangalie kidogo kwa dakika hata moja au mbili.
Kuanzia dakika kuendelea.
Usitazame hata sekunde 30 basi, sio sekunde kuanzia labda 5, mtu unaahirisha 3, unaahirisha 2, unaahirisha, unakuta zile zote akija kufanya setting zao wanazitoa.
Okay. Unailisha. Sawa.
Kwa hiyo unakuta mashabiki tunalalamika, tunafanya nini, lakini ukweli ni kwamba tujitahidi sana tusifanye hayo mambo, ili hata video zinapoenda basi zinaenda zikiwa ziko real, au sio?
Sio mtu una simu moja, una marafiki zako 10, unataka kila rafiki yako muonyeshe angalie video kwa sababu oh, njoo, umemwona Harmonize katoa ngoma, unamuonyesha.
Kutumia simu yako.
Lakini tena mwingine maana yake kwa kama vile tumeangalia mara nyingi.
So huyu hapa akaja akaandika kwamba na audio ilikuwa 600,000 imeshuka mpaka 500,000, bado kuzitoa kwenye trending tu. Hii nchi kuendelea kwenye mziki kama Nigeria tutasubiri sana, labda kizazi kijacho, lakini sio hiki.
Jacho. Kwa watu wanaamini moja kwa moja ni figisu imetokea. Watu wanaamini manake kwamba wamefanyiwa ujanja ujanja, views wameshuka, kwa manake muziki kuendelea kibongobongo watasubiri sana.
Majanga fulani. Watasubiri sana.
Kulingana na mashabiki wa Konde Gang wanavyodai. Kwa hiyo wenyewe wamefikiri labda tumsubiri, huenda Harmonize anaweza akatoa tamko tena jingine.
Harmonize pia naamini katika swala zima la mtu kutochokonoa akaunti yako.
Sawa.
Yaani alishagawahi kuliongelea, kuna kipindi ambapo hata Alikiba alishagawahi kulalamika kwamba kuna mtu labda anachokonoa akaunti, unaona, lakini Harmonize pia aliweza kupingana na Alikiba na kusema bwana, sio kweli, hakuna kitu ambacho kinawezekana mtu kuchokonoa akaunti yako, unaona.
Kwa sababu ashai kuliongelea. Okay. Huwa hakuna kitu ambacho kinawezekana mtu akaenda kuchokonoa.
So timu Harmonize tunasema mziki wetu bado upo, wimbo wetu bado upo, tuendelee kufurahia na views watapanda tu.
Yep. Okay. Kama kawaida.
Huyu hapa sawa kwamba views wanapungua kama kimbunga cha Jobo. Huyu hapa anasema kwamba Alikiba anawekaga premiere, mbona walikuwa wanapungua mpaka 300,000? Endeleeni kuwasikiliza. Wanawadanganya kuweka premiere ni kosa. Wasanii kibao Nigeria kina Wizkid wanaweka premiere. Itakuwa Harmonize. Vipindi kibao ambavyo vinaruka YouTube kabla havijaanza watu wanawekaga premiere. Anasema kama sio YouTuber na haujui maana ya kuweka premiere, nenda Google ukakague majibu, sio kutafuta mkumbo mpaka unaonekana huna akili. Akafyonza. By the way, huyu amemjibu aliyesema kwamba alomwambia aweke premiere ni nani. Hayo ndo matokeo ya kutaka kuvunja ungo wakati age haijakuruhusu. So premiere jamani, haiwezi kafanya issue nzima ya views kushuka au kupanda kwa kasi.
Okay. Okay.
Hasa kwamba kwa hiyo walitamani Konde Boy akitoka kule awe dereva bodaboda. Watu wana roho mbaya. Wasa kwamba WCB wabaya sana, hawataki wengine wafanikiwe kimziki. Mimi siwapendi kweli kweli. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.